Majina naitwa Blanka Tengia, ni naibu mratibu wa mradi wa REGROW, mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia na unatekelezwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa Kiswahili huu mradi unaitwa mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na utalii na kukuza utalii kusini. Na ni mradi ambao umeanza mwaka 2017 baada ya kufanyika tafiti mbalimbali na kupendekeza maeneo ambapo unaweza ukatekelezwa. Mradi huu ni wa mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 150, ambazo ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 345. Mradi huu unatekelezwa katika hifadhi nne za kipaumbele, ambapo hifadhi ya kwanza ni hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo hapa Mbarali ni majirani wa hifadhi hii, na hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo kipindi mradi unaandikwa ilikuwa ni pori la akiba la Selous. Katika hizi hifadhi mradi una vipaumbele vinne au vitatu. Kipaumbele cha kwanza ni kuboresha miundombinu ndani ya hizi hifadhi. Kwa nini miundombinu? Kwa sababu tafiti zilizofanyika zilionekana kwamba kaskazini miundombinu iko vizuri na ndio maana watalii wanapenda kutembelea haya maeneo. Kwa hiyo wakaangalia huku kusini kitu gani ambacho kinapungua hakiwafanyi watalii waje. Kwa hiyo wakagundua kwamba miundombinu ni hafifu, kwa hiyo watalii wanashindwa kutembelea haya maeneo au wanatembelea kwa uchache. Kwa hiyo mradi huu una focus katika au unazingatia kuboresha miundombinu katika hizi hifadhi nne nilizotaja, kwa maana ya barabara, viwanja vya ndege, majengo kwa ajili ya watalii pamoja na usimamizi wa hifadhi. Na kipengele cha pili ambacho huu mradi unasimamia ni kuiwezesha jamii inayozunguka kwenye hizo hifadhi nne za kipaumbele kunufaika na ukuaji wa utalii ambao tunaotegemea utatokea, kwa maana ya kukua kiuchumi. Hizi hifadhi zinavyokuwa kiuchumi, kwa maana ya kuongezeka kwa watalii na wawekezaji, na jamii pembezoni mwa hizi hifadhi pia iweze kunufaika na kukua kiuchumi, tusiache nyuma, kwa sababu jamii hii ndio jamii ambayo ya kwanza kabisa kuathirika na madhara ambayo yanatokana na shughuli za wanyama humu ndani ya hizi hifadhi. Kipengele cha tatu ni kusimamia masuala ya maji au utunzaji wa vyanzo vya maji katika eneo la juu la hifadhi ya taifa ya Ruaha ambako mto Ruaha mkuu unaanzia. Kwenye hilo eneo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba ile mifereji ya umwagiliaji au skimu za umwagiliaji zinaboreshwa na kuweza kutunza maji kwa ajili ya wakulima wanaotekeleza majukumu yao ya kilimo kwenye eneo la juu la mto Ruaha, na maji yale yanatiririka na kuingia kwenye mto Ruaha mkuu kwa ajili ya matumizi ya wanyama na ikolojia ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Wote tunatamani kwamba baada ya mradi huu kukamilika watalii waongezeke. Wakiongezeka waweze kuja kukuta vile vivutio bado vipo kule ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo mto Ruaha mkuu, kwa sababu ndio muhimili wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, ni muhimu na wenyewe tukaendelea kuutunza na kuhakikisha kwamba maji yanapatikana na wanyama wanapata maji ya kutosha. Hivyo mradi huu umewekeza fedha katika eneo la juu la hifadhi ya taifa ya Ruaha kuhakikisha kwamba maji yanatumika kwenye shughuli za kilimo, wananchi hawakosi mazao, hawakosi vyakula, na baadaye yanatiririka kwenye mto Ruaha mkuu na kuwezesha ekolojia ya wanyama. Na baada ya kutumika ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, pia unatiririka kwenye miradi mikubwa ambayo serikali yetu imeweka fedha, mfano mradi wa kufua umeme wa Nyerere, na baada ya pale unatumika tena kwa ajili ya wananchi wengine wanaotekeleza majukumu yao chini ya mito hiyo. Kipengele cha nne ni shughuli za usimamizi wa huu mradi ambacho kinafanyika kwa asilimia kubwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Baada ya kutaja hivyo vipengele, labda nitaje taasisi ambazo zinatekeleza huu mradi. Huu mradi unatekelezwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kama msimamizi mkuu wa mradi wa REGROW, ambao ni mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini. Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya usimamizi wa huu mradi kwa kushirikiana na taasisi baadhi ambazo ziko chini yake na zingine ambazo ziko nje ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Taasisi mojawapo tunayofanya nayo kazi ni taasisi ya TANAPA ambayo ndio msimamizi wa hizi hifadhi nne nilizozitaja, na anasimamia hizo shughuli za uboreshaji wa miundombinu ndani ya hizi hifadhi pamoja na swala la kuikwamua ile jamii inayozunguka kwenye hizi hifadhi. Taasisi nyingine tunayofanya nayo kazi ni Bodi ya Utalii Tanzania. Tunatarajia kwamba baada ya kuboresha miundombinu watalii waongezeke, lakini watajuaje basi kama Ruaha sasa hivi inafikika kwa ndege, Ruaha inafikika kwa barabara na wana uwezo wa kuja Ruaha na kumuona kudu? Ni kupitia matangazo. Bodi ya Utalii Tanzania kupitia mradi wa REGROW imepewa Fedha za kutangaza vivutio vilivyoko kusini ili watalii waweze kuja na kujionea vivutio hivyo. Pia tunafanya na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI, Tanzania Wildlife Research Institute, ambayo jukumu lake ni kufanya tafiti kwenye hizo hifadhi na kushauri uongozi au usimamizi namna bora ya kuzisimamia hizi hifadhi. Na pia tunafanya na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania au Tanzania Forest Service, ambao wenyewe wana jukumu la kusimamia msitu asilia wa Kilombero, ambako pia kule tumewekeza fedha kwa ajili ya majengo ya watalii na mageti ya kuingilia kwenye hiyo hifadhi. Pia tunafanya na taasisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inahusika na kile kipengele cha tatu nilichokitaja ambacho ni cha kutunza vyanzo vya maji na kuboresha mifereji ya umwagiliaji katika eneo la juu la hifadhi ya taifa ya Ruaha. Na jukumu lao ni kuhakikisha kwamba ile mifereji inatengenezwa na wakulima wananufaika na maji yanatiririka. Pia tunafanya na bodi ya maji ya bonde la Rufiji, Rufiji Basin Water Board, ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia maji au wanatunza vyanzo vya maji kuhakikisha kwamba yanatiririka na kwenda kwenye eneo la mto Ruaha Mkuu. Jukumu lao ni kutunza vyanzo vya maji kwa maana ya kupanda miti kwenye vile vyanzo vya maji, kuelimisha wakulima namna bora ya kutunza vyanzo vya maji, kuimarisha kingo za mito, kuhakikisha kwamba mipaka ya vyanzo vya maji inatambulika na inatunzwa ili kuhakikisha kwamba haiharibiwi na maji baadaye yanatiririka na kwenda kwenye eneo la chini la hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa kusema hivyo, huo ndo mradi wa REGROW, na mpaka sasa hivi shughuli za mradi zinaendelea. Ni mradi wa miaka 6 ambao ulitarajia kukamilika mwaka 2023, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya ugonjwa wa uviko 19 au COVID-19, uliongezewa muda wa miezi 18 na unatarajia kukamilika mwezi wa pili mwaka 2023. Shughuli ambazo zimeshafanyika ni pamoja na viwanja vya ndege vimeboreshwa, majengo yaliyoko kwenye viwanja hivyo vya ndege katika hizo hifadhi nne nilizozitaja, barabara zimetengenezwa za utalii ndani ya hizo hifadhi kwa kutumia mitambo au magari yaliyonunuliwa na fedha za mradi huu wa REGROW. Na pia kwenye jamii tumewezesha vikundi mbalimbali kuanzisha miradi na kuisimamia. Tunasimamia takribani vikundi 600 na zaidi ambavyo vinaanzisha miradi mbalimbali na kuisimamia. Na mpaka sasa hivi tayari tuna miradi 150 ambayo imeshaanza kufanya kazi na inatekelezwa na jamii inanufaika. Pia tumetoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wasiopungua 1020 ambao wanasoma kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania ili kuwajengea uwezo wa kuweza kutoa huduma kwenye hizi hifadhi ambazo wao ni majirani. Na pia tumesomesha wanafunzi 408 ili waweze kuja kuwa askari wa jamii wa wanyamapori ili kusaidiana na jamii ambazo wanatoka kukabiliana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu. Pia kwenye hizi jamii kitu kingine ambacho tumefanya, tunaviwezesha vikundi kuvijengea uwezo. Hakuna kitu kizuri kama mtu anapokujengea uwezo na kukufahamisha namna ya kutekeleza majukumu yako. Ule ujuzi utaendelea kuishi hata mradi ukiisha, wao watakuwa wanaendelea kuendesha vikundi vyao vya kukusanya pesa, kukopeshana, na tumewaongezea pia mitaji kwenye hivyo vikundi vyao. Hivyo wanaweza kukopeshana pesa nyingi, wengine wameanzisha miradi ya maduka, wengine wameanzisha ufugaji wa kuku kwa binafsi yao, mbali na ile miradi ambayo mradi wa REGROW umetoa ufadhili wa kuianzisha na kuitekeleza.